Ruto, si nilikwambia, ulisikiza ile clip yenye nilitoa mapema mchana? Hawa vijana, hujaelewa vijana wa Gen Z, hujaelewa mayouths wa hii generation. You are misleading yourself, you are comforting yourself. These young people, they know what they want. Wametoka State House, a good number, wengine tumepatana wao kwa mitaa, wengine wako kwa mabuses. Wanasema maji baridi one time, wanasema mchele haijaiva one time. Kwani uliwapatia mchele 2,000 one time? Only 2000 youths wenye wako na future. Some of the youths you had in State House ni watu wako na madegree who wanted jobs. So someone with a degree unaenda kumpatia sewing machine, hajasomea mambo ya sewing machine. Mtu hajaenda training, unampatia sewing machine. Ama zile ni zile vipindi za kawaida, mnanunua sewing machine, mnapatia wale wenye mnawajua, alafu baadaye mnaenda mnachukua hizo mizigo mmepeana, zinarudi tena kwa mashops ama State House kufanya vipindi. Unajua ni kitu imejulikana kwa hii serikali kuwa ukisikia mambo ya empowerment in this government, wanaweza nunua hizo vitu, wanaita wale watu wanajua, wale mayouth wanajulikana, unaenda na hiyo mashine, unaenda unalipwa shilingi 5,000, unarudisha hiyo mashine tena mahali ilikuwa. Lakini kwa public domain imejulikana eti Ruto amefanya empowerment. You know those things happen. I know these things happen in your regime hata during campaign period. You see the danger part of this, when you genuinely gave 2000 to every youth, mkawapatia lunch wakakula ya mchele na sijui ngwashe ni, no, mchele na sijui hiyo ni nyingine venye wanaita, so na shilingi 2,000 na maji. You thought that one can just convince an intelligent youth to support or follow you? Ile kitu walikuwa wameficha ni hata ukitupatia food, hata utupatie 2,000, hata kama ni 5,000, one term is inevitable. So whoever is advising you that approach youths using this method or this system is misleading you, is really is finishing you. The same person who advised you to impeach Rigathi Gachagua still is damaging your future. Eti lete my youths wanunulie maji Dasani. Youths can afford buying water. Dasani water, mineral water they can buy. Mchele wanakula kila siku. 2,000 will not change the life of a young person. Vipindi na wao wamecheza venye wamekujua, cheza na Ruto, dance na Ruto, imba, shout. Ruto, Gachagua alikuwa ameprepare these young people. Whenever Ruto calls a meeting, kucheka, this is the amount. Kusikiza, this is the amount. That is exactly this what young people have done. Because after State House, wameanza kelele wakisema one term. Are you safe? Nikikwambia kuwa Ruto, you are a one term president and you have not understood where the rain started beating you. Mpaka leo hii bado you are in a mess, a total mess. Zile vitu zimekuwa paraded pale, they are there for camera na vipindi. Zile sewing machines, manini sijui nini, hizo ma washing whatever dry cleaners. Hey, Paris. Nimekuambia.
Wakenya nadhani mnakumbuka siku ile Gachagua alisema yeye akiingia, wakiingia na Ruto, tutaenda nini na tutakula mchele. Na kwa ukweli watu waliendaga juu yeye alisemaga ukweli, watu wakaenda na wakaanza kukula mchele. Baada ya kukula mchele kutoka siku hiyo wakaingia kazi. Sasa ikakuwa kazi iendelee, kazi sio kushinda State House. Lakini sasa hii ya Ruto imekuwa too much. Saa yote State House, State House. Youth empowerment sasa imerudi kwa State House. Na je, sasa wale hawezi fika State House utawafanya nini? Ruto, mambo ya kutumia vijana, wacheni kudanganya vijana. Ha? Atiko kitu mnawasaidia nayo, sijui empowerment hiyo. Nduthi zenyewe mnakuja nazo hizo nduthi mnarudi mnabeba. Ha? Mnakuja na matangi za maji. Sasa hata kwa ukweli, hata hizo matangi za maji ukipee mtu, na hii Nairobi hii ni ya wenyewe, ina wenyewe. Hiyo tangi hata utapeleka wapi? Hakuna mahali ya kuweka. Ha?
Kama ni hizo nduthi zenyewe mnabeba. Ruto, wacha kudanganya watu. Sasa hata ule mtu kwa ukweli sasa tumebaki na yeye wa kuambia hii serikali ukweli. Na huyo mtu ndio naona opposition ule tosha ni Riggy G. Huyo mtu kwa ukweli ile mambo yote alikuwa anaongea na mdomo yake kwa saa hii inafanyika. Kwa hivyo Gachagua anajua mambo mingi sana ya hii serikali. Na ndio mnasema hata mtashika yeye, mjaribu, mjaribu mshike Gachagua. Sasa kuchomeke. Gachagua yuko kwa serikali. Nyinyi endeleeni na hiyo empowerment yenu ya kwenda kupea watu masoda na nini. Lakini mambo ya Gachagua muachane na yeye. Kwani mnataka mumeze opposition zote mfanye nini? Mnataka mumeze opposition yote mfanye nini sasa? Mambo ya Riggy G msahau kabisa. Gachagua mambo yake muachane na yeye. Huyo sasa ndio tunataka wa kutuambia ukweli. Juu kama kila mtu sasa utaumeza awe anaongea uongo kama wewe, unadhani nani ataambia Wakenya mahali Kenya inaelekea? Na nakwambia Gachagua ile mambo amepanga huko US. Nakwambia Ruto, hii serikali yako iko mahali pabaya sana. Kila kitu ametoboa. Kila kitu ametoboa. Vile umeangamiza wananchi. Vile wananchi wanakufa kufa ovyo ovyo bila nini? Ukisemaga utawalipa. Sasa hata utalipa nini? Utaweza kulipa damu za watu kweli? Hata kwa ukweli sahii, hata tuseme sahii hata umepea mtu hata milioni na anajua hii pesa hii, hata akiitumia anajua ni ya kijana yake ule aliuliwa, ndio sasa analipwa. Damu ya mtu kweli unaweza lipa? Ha? Hii serikali sasa muachane na mambo ya Riggy G. Riggy G sasa amekuwa ndio ni kama yeye amekuwa ni kama empowerment. Kila mahali mkienda Riggy G. Kila mahali mkienda Riggy G. Hata Raila hizo miaka zote amekaa kwa serikali. Hatujasikia vile, hatukuwa tukisikia mkiongea mambo zake hivyo. Riggy G amekuwa top 10. Amekuwa top 10, amejulikana sasa on the world. Huyo sasa ndio opposition yule wa ukweli na ndio anaongea mambo, kila kitu anaongea ukweli. Sasa muachane na Riggy G. Riggy G aendelee kukosoa hii serikali. Na mkijua mtakosolewa, mfanye kazi vile inatakikana. Wacha Riggy G awe anawakosoa, awe anaambia Wakenya ukweli. Juu si wote wanaweza kuwa wanafuatilia mambo ile nyinyi mnafanya. Lakini Riggy G juu ako na watu kwa serikali, mpaka hao watu wanamwambia kuko hivi, kuko hivi. Pesa zenyu zinatumiwa hivi. Sasa muachane na Riggy G. Riggy G ajisukume. Wewe Ruto, endelea na mambo yako ya State House. Hiyo State House sasa imekuwa ni corruption yote sasa imeingia kwa State House. Pesa zote zinatumiwa kwa State House. Wachana na Riggy G ajisukume. Hivyo tu.
Nimekaa hivi nikaona siwezi lala kama sijapost hii. Yaani mchana yote vijana wameshinda tu pale State House wakitusumbua kwa masikio wakisema two term, two term, Ruto tena, Ruto tano tena. Ati juu wameitwa na Ruto waende wafanyiwe youth empowerment. Alafu after hiyo kelele yote, after hiyo kurauka asubuhi yote, after hiyo baridi yote, wanapewa 50 shillings. 50 shillings zinakupatia empowerment gani? How is 50 shillings empowering you? Hiyo kelele yote umepiga ati two term, two term. Sisi tunasema one term, unatuona kama, yani mnatuona tukiwa wajinga. Nyinyi sasa mmeenda ati huu mmeenda kufanyiwa empowerment. Empowerment ya 50 shillings. 50 bob. Empowerment. Hata bei ya chumvi peke yake. Chumvi ni pesa ngapi? 50 bob zinanunua nini hii Kenya? 50 bob chumvi peke yake ni pesa ngapi? Wewe umeenda kukua empowered na chwani 50 bob. Mungu wangu. Mnaona tukisema one term tunakaa wajinga. Sasa nyinyi ndio mlienda mtufanye tusikie vibaya na huko. Eish, Mungu wangu. We.